Live.
Karibu sana, karibu kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live ambapo tunasema ni kipindi bora cha wanawake Tanzania kinachozungumzia ajenda za wanawake nchini Tanzania. Ni kipindi ambacho kwa sasa takriban miaka 10 toka tumeanza harakati hizi, na sisi tunasema ndio kwanza kazi imeanza. Bado tunaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wa kike nchini Tanzania wanaishi kwa amani, kwa uhuru na wanafikia katika kilele cha maendeleo. Mimi ninaitwa Joyce Kiria the Superwoman, nikualike katika kipindi chetu cha leo, Enjoy Wanawake Live.
Wanawake Live.
Moja kati ya jukumu kubwa kabisa ambalo tunalifanya ni kuhakikisha tunaboresha sekta ya wafanyakazi wa majumbani. Na ili tuweze kuboresha, tunashirikishana zile changamoto ambazo zinajitokeza. Leo katika kipindi chetu tunaanza na kuangalia changamoto ya dada wa kazi ambaye tulifuatilia mkasa wake baada ya kupata taarifa kutoka kwa mabosi zake na kuweza kuleta hapa kwenu ili sasa wote kwa pamoja tuweze kujifunza, lakini si tu kujifunza, tunataka kuboresha sekta ya wafanyakazi wa majumbani. Lazima wadada wajitambue, mabosi wajitambue, kila mmoja aweze kusimama katika nafasi yake.
Wanawake Live.
Basi nakukaribisha. Sehemu ya kwanza tutasikiliza kutoka kwa bosi ambaye yeye ataelezea changamoto na hali ya utendaji wa kazi wa dada ambaye alimpata hapa. Ilikuwaje? Alivyokwenda siku za kwanza alikuwa anafanyaje kazi na mabadiliko yalitokea mabadiliko gani, aliona nini? Bosi atatueleza hicho ambacho alikiona kwa habari ya utendaji wa dada wa kazi. Tuanzie hapo.
Wanawake Live.
Mtazamaji, tunaomba radhi kwa ubora wa picha hizi uliosababishwa na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wetu.
Amina tulimpokea ilikuwa ni mwezi wa 4. Alikuwa ni mchapakazi. Yaani ana mapungufu yake madogo lakini ni mchapakazi.
Mm.
Changamoto ndogo ndogo labda kama usafi, yani ana changamoto hizo, ni anazembea zembea. Lakini kwenye kufanya kazi anafanya, lakini kuna sometimes ukimsemesha anakuwa yani unaona ile sura ya mtu kama vile amechukia fulani.
Mm.
Ehe, yani hiyo mimi nimeiona hiyo.
Mm.
Pia kuna mdada alikuwa anakaa hapa pia na yeye alikuwa ananiambia ukimsemesha usijaribu kumsemesha Amina kwa sababu ukimsemesha tu siku hiyo shughuli hazifanyiki.
Mm.
Ukiondoka yani shughuli haziendi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ana some sort of kama kiburi hivi.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine
Na hiyo ni toka mwanzoni, labda ni toka mwanzo alivyokuja au
hapana, amekaa muda, amekaa kama miezi miwili hivi ndo akaanza, ndo unaanza kuona hizo changes.
kwa hiyo mwanzoni alipokuja alikuwa mm.
Alikuwa yuko vizuri kabisa. Yani mtiifu kabisa.
Mm. Na mlipitia makubaliano ya mkataba aliosaini?
Akaende. Tumepitia na nilimuuliza si mkataba si unaukumbuka?
Mm. Mm.
Namuulizaga.
Mm-hmm.
Ananiambia nakumbuka mkataba ni tulifundishwa, tumeelekezwa na dada Joyce.
Mm-hmm.
Hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Dada Amina, hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa tulizungumza pamoja kwenye mafunzo yetu, lakini pia na kwenye mkataba wetu yapo. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu inatujengea sifa mbaya sisi kama kituo cha Wadada Center. Tunaonekana kama tunachokisema si kweli, lakini mwanzoni ulikuja unafanya kazi vizuri, baadaye ukarudi kwenye tabia zako sasa zile. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Mimi nilikuwa sifanyi hivyo, nilikuwa naona nipo tu kawaida.
Sasa mbona yani bosi wako si ndo anasema mwanzoni ulikuwa vizuri, na ninaamini hivyo kwa sababu unapotoka kituoni pale unakuwa una ile semina bado unayo, lakini tunakupa na mkataba ili uwe unajikumbusha. Baada ya muda ndo mambo yanarudi sasa tabia zile zile, si?
Hapana, mimi nilikuwa sifanyi hivyo, mimi nilikuwa naona tu nipo kawaida.
Wanawake Live.
Kama ulivyosikia kutoka kwa mwajiri kuhusu utendaji wa dada, ni kweli kabisa wadada wengi wanapotoka hapa wanakuwaga na ule moto, kwa sababu tunakuwa tumewachochea kufanya kazi. Mtu anapokuwa anahitaji ajira kupitia kituo cha Wadada Center, tunamwambia unaenda jeshini, unaenda kupambana, huendi kuandika nne, huendi kuangalia TV, huendi kulala, unakwenda kupambana. Kwa hiyo lazima ujizatiti, unaweza.
Unaweza kupambana, unaweza kufanya kazi, unaweza kuamka mapema, unaweza kujipangilia kazi zako, unaweza. Kwa hiyo huwa tunahakikisha ni mtu ambaye kwanza yuko tayari, na tunamuelekeza kabisa kwamba kazi za ndani ni ngumu, sio kazi lele mama, ni kazi ngumu, utaweza. Kwa sababu tunataka kweli dada aweze kwenda kufanya kazi na aweze kuwa msaada. Kwa hiyo kwa sababu kunakuwa na hizo semina ambazo wanapitia hapa, mwanzoni dada anajitahidi kupambana, na ndio unaona hiyo feedback ambayo tumepata kwamba mwanzoni alikuwa vizuri, anapambana, lakini baada ya mwezi, miezi miwili anabadilika. Na ndio maana huwa tunawaambia kama dada akibadilika, basi itabidi utuambie ili tukubadilishie, yeye tumuondoe kazini, kwa sababu mwisho wa siku kama hawezi kudeliver, kama hawezi kufanya kile ambacho anatarajiwa kukifanya, hafai kuwa mfanyakazi. Mfanyakazi manake afanye kazi. Naamini tumeelewana. Sasa tunakwenda katika eneo lingine kutoka Babati sasa kwa huyu binti wa kazi za nyumbani. Tunapata mrejesho kuhusu upande wa tabia, na hapo ndipo ambapo sisi palitufanya tukakimbia haraka sana kwenda Babati kwa ajili ya kupata kwanza tujue ni kweli au wanamsingizia, ni kweli au anasingiziwa. Kwa hiyo tulivyofika, kwa kweli naomba twende pamoja sasa tukapate mrejesho kuhusu tabia, maana kwenye utendaji ndio tumesikia mwanzoni alikuwa vizuri, baadaye akabweteka, kaanza viburi, kaanza aeleweki. Na kwenye tabia je, nini ambacho kilijiri? Karibu.
WanawakeLive.
Kuna siku nimerudi nyumbani ghafla tu, niko na bajaji na gari niliacha mjini. Kuja na bajaji hapa nyumbani. Sasa nikija nilikuwa nakuja nikikimbia sababu ya kuwahi network isianguke. Site moja inaitwa Katish. Sasa nimeingia hapa getini, niko mkuku mkuku. Kwanza nikasikia kishindo cha mlango huko. Pa! Kuja kuta mlango huku umefungwa. Huku nimefungua, huku umefungwa. Kagonga, baada ya muda nikafunguliwa. Kaenda mpaka hicho chumba kimoja nakifanya store. Kaingia mpaka chumbani. Kakuta viatu. Nikaona viatu vya nani hivi? Akaniambia bwana, hivi viatu sijui vya nani. Sasa mimi tayari nishajua. Kaanza kukagua vyumba. Ningia chumba cha kwanza, ningia chumba kile cha kwao. Nikaingia chooni. Nikamkuta mwanaume yuko chooni. Yuko na chupi tu. Unaona eh? Na ni mtu ambaye namfahamu. Unaona? Basi lakini hicho kitu sio mara moja, yani kwa sababu before nilivyohisi na yule na situation na yule mtu ule usafiri. Kwa hiyo hiyo sasa ndio nikapata picha, kuna siku tena nilikuja hivyo nikakuta mtu hayuko kwenye situation ambayo sio, yani yuko sio kawaida yani. Kama vile mtu ambaye anashtuka, ameshtuka fulani.
Nani, dada au
Dada. Kwa hiyo nikapata picha sasa, nikarudi nyuma tena nikasema kumbe kipindi ile ilikuwa ndio hivi. Kwa hiyo ina maana ile sio kitu sio cha mara moja. Ni mara kwa mara ina maana. Tukitoka sisi tunatoka hapa tunaacha watoto. Mtoto ni mmoja. Anaenda shule na nini, kwa dada anabaki na mtoto mmoja. Basi kakuta yule bwana kaambia unafanya nini huko? Mimi nikaishia hapo. Kachukua tools za kwangu za kazi nikaondoka, sababu nilikuwa na pressure ya kazi. Nikaishia zangu kwa bajaji, nikaenda nikapanda gari, mtoto ampakia mzigo, mimi nikaondoka. Kwa hiyo issue ilikuwa ndio hiyo. Sasa kwa hiyo nikavuta picha tuna huko nyuma basi. Kwa hiyo mimi huwa nikiondoka hata nyumbani roho inaniuma kwa sababu nafikiria mtoto wangu yule ninayemwacha anaishi mazingira gani, anakula kwa wakati.
WanawakeLive.
Kama ulivyomsikia bosi wa kiume akizungumzia tabia, sasa changamoto za tabia za wafanyakazi wa majumbani, baadhi, sio wote, lakini hii imekuwa ni tabia inayolalamikiwa sana, na sisi kwa kuwa tunasema kazi yetu ni kuboresha sekta ya wafanyakazi wa majumbani, wajitambue, wajue hiyo ni sehemu yao ya kazi, ni ofisini kwao na ni sehemu ambayo ni nyeti, wanapaswa kuithamini sana. Unakaa na watoto ndani ya familia ya watu, ni familia ya wenyewe. Kuingiza mwanaume ndani ya hiyo nyumba, hilo linakuwaje? Hebu tukamsikilize dada ambaye anatuhumiwa kufanya tabia hii. Yeye kwa upande wake ana lipi la kusema? Tukamsikilize.
WanawakeLive.
Yule kaka ni dereva bajaji. Alikuja siku hiyo kumchukua mama, alikuwa anasafiri. Alivyosafiri yule kaka akajua mama hayupo, akaja. Akawa ananiforce mimi. Akafunga na mlango, na hapa sio mgeni, ni mwenyeji. Alifunga mlango akaja kuniforce mimi, nilikuwa huko ndani nilikuwa nafanya usafi. Lakini mimi sijafanya naye chochote.
Mtu amekutwa amevaa chupi peke yake. Ina maana alitoka na bajaji huko amevaa hiyo chupi peke yake.
Hapana, alikuwa ananiforce mimi, alikuwa anataka nivue na mimi nguo, mimi nikakataa.
Dereva bajaji mwenyewe mimi wala hata simjui. Na dereva bajaji anajuaje kwamba mimi nimesafiri? Yaani ndio kitu ambacho ninawaza. Kwa sababu ninavyoondokaga simuagi mtu, hata dereva bajaji simwambii naenda wapi. Yaani ndio kitu ambacho mimi ninachojiuliza. Kwa hiyo mimi ninachohisi mawasiliano wanayo, mpaka namba za simu wanawasiliana itakuwa wanazo. Yaani hapo lazima yani kuna yaani wanawasiliana.
Na kama ni mtu ambaye amekuja anakuvua nguo sijui kwa lazima kama unavyodai, si unapiga simu kwa familia iliyokuajiri hapa, iliyokuweka hapa? Yaani mtu mpaka avue nguo zote, unasema kwamba alikuwa anakulazimisha? Na namba za mabosi zako si unazo?
Ndio.
Bosi wako anasema kwamba haagi mtu yeyote, huyo dereva bajaji alijuaje kwamba mama hayupo?
Yeye mwenyewe ndo aliwabeba.
Akiwabeba ndio anajua kwamba wamesafiri.
Ndio, na mimi nilimwambia mimi naogopa baba hayupo. Akasema mbona mama akasafiri na baba anaenda kazini.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia usinitafutie matatizo. Akasema mbona mama hayupo na baba kaenda kazini, arudi sasa hivi.
Kwa hiyo huyo ni mtu wako, ulikuwa na mahusiano nayo. Unamwambia naogopa kwamba nini?
Hapana, sikuwa na mahusiano naye.
Hizo ni. Na kama ulikuwa na nia nzuri ya kwamba hutaki, kwa nini kupiga kelele wakati huyu baba anaingia akute basi kuna mtu anapiga kelele za kubakwa? Mtu mpaka amevua nguo amebaki na chupi, wewe unasema kwamba alikuwa ananilazimisha? Palikuwa kimya na mtu amekutwa chooni hajavaa nguo. Wewe utasema kweli ni mtu alikuwa anakulazimisha?
Mimi nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa wewe ni mtoto mdogo? Wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
22.
Wewe miaka 22 unasema ulikuwa unaogopa.
Nilikuwa na wasiwasi.
Kwa hiyo wewe mwanaume yote akikukamata anaweza kukuingilia akakubaka.
Hapana.
Ila
Nilimkatalia akakuta navaa nguo aondoke.
ulimkataliaje kimya kimya? Wewe una miaka 22, ni mtu mzima. Mtu amekuja ameingia ndani, amevua nguo mpaka amebaki na chupi. Na usikute hapo hiyo chupi yenyewe amevaa baada ya kusikia milango imefunguliwa huko. Dalili zote zinaonyesha kabisa Amina, wewe sio mwaminifu. Huo mchezo ulikuwa unaufanya na bahati mbaya sana unakuja kuufanyia ofisini, kazini. Sasa hicho kitendo ulichokifanya unajua ni cha hatari sana. Hivi huyu baba alivyokukuta angeamua kuchukua hatua yoyote ungekuwa na hali gani saizi? Angewaza kama anavyosema kwamba anawaza mtoto wake anakula saa ngapi, anawaza ndani ya nyumba yake anahangaika, hakai hapa masaa 24 anafanya kazi na mke wake. Alafu wewe una kazi ya kuingiza vijana humu ndani, unafanya mapenzi humu ndani. Hivi unafikiria mtu atakufanyaje? Amina. Mnalalamika saa nyingine kwamba mabosi wanawafanyia ukatili, lakini hilo ulilolifanya unaona ni nini? Sio ukatili huo? Mtoto alikuwa wapi wakati mnafanya hayo mapenzi yenu?
Kufanya mapenzi alilala.
Hamkufanya mapenzi huyo alivyokuwa yuko uchi, alikuwa uchi kivipi huko? Mtoto alikuwa wapi?
Alikuwa amelala.
Kwa hiyo mtoto akiwa amelala ndio mnafanya yenu.
Hapana.
Kwa hicho kitendo ulichofanya unaiambia nini jamii? Unawaambia nini wasichana wengine?
Wasifanye kama nilivyofanya mimi.
Yaani pamoja na mafunzo yote tunayo hapa, lakini ni bure kabisa Amina. Yaani ukuelewa. Ukuelewa kwamba utulize akili, ufanye kazi, utafute mtaji, ufanye biashara, ujue utakavyolea mtoto wako huko. Na kama ni mahusiano basi yawe ni mahusiano yatakayokuwa na tija kwenye maisha yako. Miaka 22 huwezi kusema huna akili. Sawa? Miaka 22 ni mtu mzima sana. Tena una mtoto. Una mtoto umemwacha huko, bado unahangaika na maisha yamekupiga. Maana ungekuwa uko vizuri, ungekuwa na sasa hivi uko na mumeo, uko na mtoto wako, lakini uko kazini huko kwenye kazi za ndani unahangaika. Bado tu unakimbizana na wanaume. Haya, kimbizana basi na mwanaume ambaye ana mwelekeo. Mwanaume ambaye anakuja kukufanyia huko kazini kwako ni mwanaume huyo.
Hapana.
Kama anakupenda atakuja kukufanyia mapenzi kazini kwako. Yeye mbona akukubeba akupeleke pale kijiwe chake cha bajaji mkafanyia hapo? Au kazini kwake?
Naomba anisamehe.
Kwa sababu ulichofanya umedhalilisha sekta ya kazi za ndani. Na ndio sababu mimi na timu yangu tumefunga safari kutoka Dar es Salaam. Tumekuja Babati. Tunazungumza hapa usiku wa manane. Kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha aibu, ni cha udhalili, na unawadhalilisha mabinti wenzako wenye nia nzuri ya kujiendeleza. Mngekuwa na nia nzuri, mngeenda kufanyia huko mbali. Hatukatai, unaweza ukaolewa ukiwa kwenye kazi za ndani, lakini kwa heshima. Umepata mchumba, unamtambulisha. Mabosi zako wanakupa baraka. Lakini unapata mwanaume unamleta huko ndani, unafanya ufuska huko ndani.
Mimi sijamleta, alikuja mwenyewe.
Bwana, usiendelee kunitibua bwana.
WanawakeLive.
Kiukweli kabisa, wadada wa namna hii mnatuharibia sifa ya kituo chetu cha Wadada Center. Mnaharibu ile nia njema ya kutaka kusaidia wasichana ambao wana nia ya kujiendeleza, wameweka malengo na wanataka kufika malengo yao. Wasichana wa sampuli hii ambaye kweli kwanza una mtoto, huyu dada ana mtoto, alishazaa, anaelewa nini maana ya haya maswala. Anasema kwamba alikuwa analazimishwa, mtu kamfisha chooni. Hivi mtu anayekulazimisha unawezaje kwenda kumficha chooni? Tunawasisitiza wafanyakazi wa majumbani, kama kweli mnataka kufikia mahali mheshimiwe, mthaminiwe, lazima muache tabia za kihuni, tabia kama hizi, manake huu ni uhuni, kuleta watu ndani. Sawa, wale ambao mlikuwa mnasema wadada wanaruhusiwa, wanatakiwa, ni haki yao kuwa na mahusiano, ndio wawalete kwenye sehemu zao za kazi. Wale waajiri na ambao walikuwa wamemwajiri dada, tuliomba waweze kusema lolote kwa maana ya programu yetu ya Wadada Center. Hatuna nia mbaya wala sio lengo letu, wale watu watume wa wasichana kwenda kufanya tabia kama hizi. Kwa hivyo tulisikia neno lao, wao wanazungumziaje programu hii, lakini hili ambalo limetokea pia wanaliongeleaje, wana ushauri gani kwa wasichana wa kazi za nyumbani? Twende tukawasikilize.
WanawakeLive.
Tunashukuru sana kwa hii programu yako ya Dada Center. Imetusaidia sana. Tulikuwa tunawachukua wasichana tu kwa hatujui background zao vijijini. Unakuta unamwachia msichana nyumba, anaondoka, anaacha nyumba, anaacha mtoto. Kama mimi nakumbuka kuna kipindi kimoja nilichukua msichana. Aliondoka, akaacha nyumba hivyo hivyo. Akakutwa na kijana wa jirani sasa kwamba anaondoka anaacha nyumba. Ilibidi apige simu sasa ndo baba akaja hapa nyumbani akamkuta kweli anaondoka. Ameshaondoka, amefungasha anaondoka huko. Na sisi tuko kazini. Kwa hiyo hii Wadada Center imetusaidia kwa sababu unakuta msichana ni uhakika, ana wafadhili wake, mkataba unaonekana, yani Mnatusaidia sana. Yaani ni afadhali, yani hatuwazi kwamba tunalipa mishahara mikubwa sana, lakini unaangalia usalama wa nyumba yako na watoto wako unaoacha nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mm.
Yaani unafanya kitu kizuri sana Dada Joyce.
Nashukuru.
Unasaidia wengi.
Mm.
Ni nzuri sana.
Nashukuru, lakini ndio hivyo sasa, tukikutana na wakina Amina kama hivyo wanatu disappoint.
But changamoto zipo ya.
Yani tunatamani kweli ingekuwa iwe very professional. Yani hiyo ndio nani yangu mimi.
Yes. Ndio.
Natamani sana iwe very professional, dada wajielewe, wajitambue, ili hata hiyo mishahara yenyewe watu waweze kulipa kwa moyo mmoja.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa wakiwa wanafanya mambo kama haya, yani tunaonekana kuanzia sisi tunaofanya hii program na wao, yani ni wale wale.
Ndio.
Tunaomba huyu tuliokuja naye, tunaamini atapokea majukumu yake.
Sawa.
Na kama kutakuwa na changamoto zozote tutafahamishana.
Hamna shida.
Yote tumeshazungumza naye, nadhani na yeye amesikia changamoto tulioongelea hapa na dada Amina.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama atarudia yani mambo kama hayo. Yani ni wachache. Hichi kitu nasema ni mara toka nimeanza program ndio imetokea mdada wa kazi kuingiza mwanaume ndani. Yani ndio imetokea.
Changamoto.
Ndio imetokea kwa kweli. Kwa hiyo sitaki hata kufananisha na mwingine yeyote.
Labda ndio.
Na mimi tu dada atafanya kazi zake vizuri. Kama kutakuwa na changamoto kama kawaida tutawasiliana.
Na ushauri, ningependa tu kutoa ushauri kwa wadada yani.
Mm.
Kwa mfano mimi nafanya kazi, si unafanya kazi. Hata wewe Dada Joyce unafanya kazi.
Mm.
Ninapokuwa pale kazini, yani na behave kama niko kazini. Yaani bosi wangu, yani nikiitwa na bosi, naanza kurecall nyuma, hivi nimefanya nini
Mm.
ambacho sicho mpaka naitwa na bosi.
Mm. Mm.
Yaani kwa sababu nakuwa makini na kazi ninayofanya. Kwa hiyo yani ninavyoitwa najiuliza nimefanya nini ambacho mpaka naitwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia wadada wa kazi, unapokuwa kazini, fanya kazi yako kwa umakini. Yaani fanya ile kazi kama kweli una nia ya kufanya kazi.
Mm. Nadhani hapo unazungumzia kwa mfano hii tabia za kiburi.
Ndio.
Ukimwelekeza mtu ananuna, anabadilika.
Yes, ananuna, ehe.
Sasa yani unakuwa bosi ni yeye au ni wewe?
Hapo sasa ndo nashindwa kuelewa.
Mm. Hiyo ndio shida ya wasichana sasa mwenye tabia kama hizi, vitu kama hivyo sishangai. Sababu huwezi jua mwanaume anampa kiburi kiasi gani.
Mimi ushauri wangu, na ushauri kina dada tu wa kazi, wazingatie kazi kwa sababu kazi ndio msingi. Na bila kazi sisi, yani kiufupi bila kazi hauwezi kufanya chochote yani. Ndio maana mimi naheshimu kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo na yeye asichukulie kwamba kazi anayofanya labda ni kazi ambayo ni ya mwisho.
Mm. Mm.
Achukulie kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo ushauri wangu tu wafanye kazi kwa bidii na wawe na malengo.
Mm. Mm.
Sababu anapokuja hapa atakuwa na malengo. Kwamba nakuja hapa nafanya 1 2 3, baada ya hapo malengo yangu yakishatimia mimi naondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba hii kazi achukulie kama kazi zingine. Kwa hiyo mimi na bosi wangu kazini ananigombeza kama kawaida.
Mm. Mm.
WanawakeLive.
Kitu ambacho naweza kusema kwa wafanyakazi wa majumbani, jitahidini sana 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 kuheshimu sana maeneo yenu ya kazi. Kama mnaamua kuchanganya mahusiano na kazi, manake ndio kwanza mtu unafanya kazi ya ndani, kazi ambayo bado mshahara wake si mkubwa sana, unatakiwa kuweka malengo, ujitambue unataka kufanya nini baadaye. Ni kipindi ambacho unatakiwa kuwa mtulivu kweli kweli. Mahusiano yapo, utayakuta. Mimi moja ya kitu ambacho kilinichelewesha sana sana ni masuala ya kuwa na mahusiano. Nilichelewa kuzaa. Mimi nimekuja kuzaa na miaka 30 na kwa sababu sikutaka kuchanganya, na ninawaona wanawake wengi hasa wasichana wadogo wanapata tabu. Unazalishwa, mwanaume anakutelekeza, huna mbele huna nyuma. Ukishakuwa na mahusiano, mtu mwisho wa siku kinachofuata ni mimba au magonjwa, unabaki hapo huna mbele huna nyuma. Kama huyu bwana ambaye alikuwa naye ni mume wa mtu, inasemekana wao kwa sababu wanamjua wale wenye nyumba, ni baba mwenye mke wake. Na huyo mkeo mwenyewe unaambiwa hata matunzo yake ni shida. Yaani familia yake kuitunza tu ni changamoto. Sasa wewe unaenda unajichomeka huko. Mwisho wa siku hata wale ambao mnaamwaga kutembea na mabosi zenu, unatembea na baba mwenye nyumba, anakudanganya tu kwa sababu tayari ana mji wake. Wewe utaishia kwenye matatizo, utapata mimba, utakwenda kuzaa mtoto, hana mtu wa kumtunza, we mwenyewe kumtunza uwezi, ndio kwanza huko kwenye kazi ya nyumbani. Kwa hiyo mimi ni waase, mahusiano yapo, utayakuta. Tulia.
Na kama huwezi kutulia, kafanyie huko mbali huko. Huko unaenda, mnapewaga nafasi, unaenda wapi? Si unaenda kwa ndugu jamaa na marafiki, nenda huko kamalize na mambo yako. Lakini kufanyia uchafu huo ndani ya familia za watu, acha. Acha. Malalamiko hayo ni mengi na inaonyesha tabia hizo akina dada wa kazi za nyumbani. Wapo wengi ambao mnaendekeza. Sio wote, lakini wapo mnaoendekeza hizo tabia. Sasa sijui kitakachowakuta, kwa sababu mtu mwingine unakuta anakuja na kubamba kama hivyo ndani ya nyumba yake, umeingiza mwanaume anamkuta na kukuta eti mko uchi. He, sijui mimi, labda wewe unayetazama kipindi uniambie. Sijui una maoni gani, lakini kwa kifupi, kwa kweli hiyo ndio hali ambayo imetusikitisha sana. Wadada mnapita hapa kweli, tunawaelekeza namna ya kwenda kufanya kazi, kuheshimu miji ya watu, nyumba za watu. Wadada mnaojitambua miaka 22, tena mtu ambaye ulishazaa na mtoto, unashindwa kweli kwenda kuheshimu mji wa watu? Unashindwa kutambua hapo ni kazini. Eti mwanaume anakulazimisha nyumba ina geti. Anakulazimishaje? Kaingiaje? Hii nyumba ina geti kubwa kabisa. Mtu kaingiaje? Katoka kwenye geti kubwa, kaja kaingia kwenye geti la nyumba. Kama ni mtu anayekulazimisha, kwa nini umfungulie geti? Haya, katoka getini kaingia, kwa nini uje umfungulie mlango? Uko naye ndani. Yuko chooni, hana nguo, chooni. Mwanaume anakutwa chooni hana nguo, kajificha baada ya mwenye nyumba kuingia. Alafu unasema ni mwanaume ambaye alikuwa anakulazimisha. Lazima wasichana wa kazi za nyumbani mjitambue.
WanawakeLive.